Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, jahazi la Darubini ya Channel 1 ndio linang'oa nanga hivi sasa. Nahodha wako ni mimi Ahmed Jumabalo, ukipenda nite AJB, na msaidizi wangu kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Na shule kote nchini zitafunguliwa rasmi kwa muhula wa pili mnamo Jumatatu tarehe 13 mwezi huu baada ya ufunguzi huo kuahirishwa kwa wiki mbili. Rais William Ruto alitangaza kufunguliwa kwa shule hivi leo katika ikulu ya Nairobi baada ya tathmini ya hivi punde kuhusu hali ya hewa. Shule zilipaswa kufunguliwa tarehe 29 mwezi Aprili, lakini ufunguzi huo uliahirishwa kutokana na mvua ya masika ambayo imesababisha mafuriko kote nchini.
Wazazi wameshauriwa kuwapeleka wanao shuleni kwa muhula wa pili kuanzia Jumatatu tarehe 13 mwezi huu wa Mei. Akitangaza kurejelewa kwa masomo yaliyokatizwa kwa wiki mbili kutokana na mvua wa masika na mafuriko, Rais Ruto alisema uamuzi huo uliafikiwa baada ya kushauriana na idara ya utabiri wa hali ya hewa iliyothibitisha kwamba mvua itapungua katika wiki chache zijazo.
And on the assessment of the government of Kenya, it will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya, and therefore all schools will be opened on Monday next week, and therefore parents must prepare their children to go to school.
Rais Ruto aliyasema hayo katika ikulu ya Nairobi alipokutana na viongozi wa mashinani kutoka maeneo bunge ya Kajiado ya Kati na Laikipia Kaskazini wakiongozwa na wabunge Kanchory Memusi wa chama cha ODM na Sarah Korere wa Jubilee ambao walitangaza kujitolea kwao kufanya kazi kwa pamoja bila kujali mirengo ya kisiasa kwa minajili ya kuendeleza ajenda ya maendeleo humu nchini na kuhakikisha hakuna eneo litakaloachwa nyuma kwa sababu ya kisiasa.
Ile kitu wengi hawakujua ni kwamba mimi nilikuwa Azimio physically, but my soul was in UDA. Now I've come to reconcile my soul and my body and my mind. That's why I'm here. And Your Excellency, ukiona pia nimekuja na Mheshimiwa Kaparo, unajua maneno sasa ni sawa sawa. Unajua hii maneno hii inakuwa ngumu saa ingine.
So we are not just here because we want to be in your party. We are here because we've seen you have the vision, we've seen that you will be able to change this country.
Kama inawezekana, kila Mkenya apande miti 50 Ijumaa. Tupande miti milioni 200 Ijumaa, ili tuanze safari ya kukabiliana na matatizo ya climate change ama kuharibika kwa mazingira, ndio tuweze kuzuia kiangazi na tuweze kuzuia mafuriko.
Irene Mchuma Udim, Darubini.